Tuweze kutunza siri za watu tunapopatiwa. Kuna baadhi ya watu wanaweza wakaambiwa jambo. Waswahili wanasema leo yule bwana, domo la bata yule, yani hana mwiko. Ndio leo mtu Muislamu unaweza ukamwambia jambo hili lina 1, 2, 3, lakini hebu tulifuatilie. Ye kabla ya kashalianika na kashaliweka hadharani. Hudhaifa ibn al-Yaman ndio aliyokuwa mtunza siri za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alimwachia orodha ya wanafiki. Umar akamwambia Mtume, wewe amekuachia orodha ya watu wanafiki, naomba unijulishe katika hao wanafiki mimi nimo ama simo, hebu nioneshe kidogo. Alisema, inni la ufshia sirra sarraha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, kamwe siwezi nikafichua siri ambayo mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweza kuificha. Tunza amana ya maneno unapoambiwa na mwenzako, yadhibiti, ya hifadhi, usiende ukayaanika yakaleta tafarani na mtafaruku mbele ya jamii.